Ndugu waandishi wa habari, leo asubuhi imetokea ajali mbaya ambapo imehusisha gari linalobeba wanafunzi wa King David, ambapo katika ajali hiyo vijana wetu wamefariki wanane na wawili ambao walikuwa ni dereva pamoja na mtumishi mgeni wa shule hiyo. Pia tuna majeruhi jumla ya 19. Ajali hiyo imetokea eneo la Mji Mwema ambapo gari husika ilikuwa inawachukua wanafunzi kutoka kwenye makazi yao kwa ajili ya kuwaleta shuleni. Maiti zimefikishwa Ligula Hospital na pia majeruhi wapo katika hospitali ya Ligula kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Chanzo cha ajali kwa haraka tulipoona pale ni kwamba ielekea gari ilipata hitilafu kwenye brake, na kwa sababu eneo lenyewe lina mteremko, basi dereva akashindwa kulimudu na likaingia kwenye mtaro mkubwa ambao ulikuwa pembeni ya barabara.
Ya kuchukua baadhi watachukua maeneo mengine ya karibu ili kuweza kuwahudumia wagonjwa ambao au majeruhi ambao wamefikishwa hapa. Taarifa zilizopo kwamba hata pia hakuna changamoto yoyote kwa maana ya vifaa na upatikanaji wa damu katika hospitali hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa majeruhi hawa ambao wamefikishwa hapa watapata huduma wanayostahili na Mungu akipenda tutarejea katika hali ya kawaida. Lakini nichukue fursa hii kwa kukiri kwamba nimepokea salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwatakia pole wote ambao wamepoteza wapendo wao, lakini anaungana na Mtwara wote kuwaombea majeruhi ili wapate nafuu ya mapema. Lakini ameendelea kutoa msisitizo ya watumiaji wote wa barabara kuendelea kuwa makini wakati wote, na yale ambayo zikaepukwa basi ziepushwe. Na mimi nitoe wito huu, tuendelee kupokea maelekezo haya Mheshimiwa Rais, kusimamia vizuri matumizi au watumiaji wote wa barabara kwa maana ya madereva kuwa makini, lakini pia kama wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha kwamba barabara zinaheshimiwa na matumizi ya barabara kwa maana madereva wanafuata sheria za barabarani ili kuepusha ajali na vifo visivyokuwa za lazima.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Tulipokea taarifa ya ajali ambayo ilitokea hapa mjini Mtwara, ambapo tulipata hiyo taarifa yenyewe. Ajali yenyewe imetokea kata ya Magengeni, mtaa wa Mji Mwema, wilaya ya Mtwara. Hiyo ajali ilikuwa inahusisha gari la wanafunzi ambayo inamilikiwa na King David, ni Hiace ndogo, ilikuwa na wanafunzi. Hiyo gari ilipata hitilafu, inasadikika kupata ni hitilafu wakati wanapeleka wanafunzi shuleni ile asubuhi, majira ya asubuhi saa 12:30 ikapata hitilafu ikadumbukia kwenye mtaro. Kwa hiyo tukapata hiyo taarifa. Taarifa sisi tumezipata ilikuwa majira ya saa 2:13, na muda kufika kwenye eneo ilikuwa ni saa 2:31. Muda wa kumaliza kazi tumemaliza kazi saa 3:51. Kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifanikiwa kuokoa mwili wa mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa amebanwa kwenye hiyo Hiace. Changamoto ambayo tumekutana nayo katika zoezi husika ni utoaji wa taarifa. Ukiangalia hata muda ambao tumepokea taarifa na mpaka tumefika pale, kwa hiyo ajali imetokea asubuhi majira saa 12:30, saa 1. Ya taarifa sisi tumezipata majira saa 1:30, 1:45. Kwa hiyo taarifa tumezipata late. Kwa hivyo tulijitahidi kufika pale tukashiriki katika zoezi la uokoaji.
Kwa ushauri wako nini pengine kwa wanaotoa taarifa, mtu anaona ajali pa?
Mimi ushauri wangu kwa jamii sana sana napenda kuwashauri kwamba tukio linapotokea la ajali la moto ambalo linahusisha mambo ya maokozi na uzimaji moto, namba yetu ya dharura ipo 114, tutoe taarifa kwa wakati, na mara unapoona hiyo ajali ili askari wapiganaji waweze kwenda kwenye eneo la tukio na kufanya kazi yao. Kwa hiyo kama hii tukio hili umeona ni muda interval muda mrefu kama dakika 45 saa zima kutoka tukio litokee, ndio taarifa tumeipata kituoni pale. Pamoja kwamba taarifa zilichelewa, ila tulienda pale tukaparticipate katika maokozi hayo.
Kwa hiyo almost taarifa.